Msanii wa muziki wa Injili nchini Gazuko Junior ameomba mashabiki wa muziki huo nchini Tanzania kumpigia kura kumsaidia kushinda tuzo katika kinyang'anyiro cha tuzo kubwa za Africa Gospel Music Awards 2014. Gazuko anawania tuzo katika kipengele cha Afro Rap Artist of the Year, msanii bora wa miondoko ya rap wa Kiafrika, akiwa na wapinzani 14 kutoka ndani na nje ya bara la Afrika.
Kazi ambayo imepelekea kwamba niwe nominated katika hizi tuzo ni video yangu ya Chakulia. Mimi neno langu kwamba niwaombe tu kama Watanzania wenzangu na mashabiki wangu na vitu vingine kama hivyo, wanipigie kura. Jinsi ya kupiga kura, unaingia katika tovuti yao ambao ni www.africagospelawards.com. Ukishaingia hapo utapata maelezo yote, utashuka pale katika Afro Artist of the Year, maelezo yote utapata pale. Kwa kura yako itanisupport. Pia zaidi ya yote kwamba wazidi kusupport pia na kazi zangu ambazo nazifanya.
Katika tuzo hizi vile vile wasanii Rose Muhando anawania tuzo ya msanii bora wa kike wa mwaka na Christina Shusho ambaye yeye anawania tuzo ya msanii bora wa mwaka Afrika Mashariki. Tuzo hizi zitatolewa tarehe 24 mwezi huu huko nchini Marekani. All the best my people.
Kiwe na mzaa chema, ndoa mapatano, ila wanadai baraka. Dada mweke mbele Yesu, kamwe hutopewa talaka.
Zoezi la kuwatembelea washiriki wa Dance 100 kuongezea hamasa katika makambi yao linaloendeshwa na Vodacom Tanzania kwa kushirikiana na EATV limeendelea tena leo, ambapo timu hii ya kuhamasisha imekutana na kundi la Best Boys lenye maskani yake huko Kigamboni, Tanzania. Mbali na kushuhudia mazoezi ya maandalizi ya robo fainali ya kundi hili, meneja uhusiano Vodacom Tanzania Bwana Martina Nkulu akapata nafasi ya kuongea na kundi hili na kuwapa ujumbe wa hamasa.
Dhumuni kubwa sana la sisi kuwatembelea nyie ili kujua tu jinsi mazoezi mnavyoendelea nayo, mnajifua vipi, mnajua hii kuwa ni ajira, mnatambua hilo swala kuwa ni ajira, na ndio maana sisi Vodacom tupo nyuma yenu. Unajua ajira ni ngumu, kama umeamua kuingia kwenye swala la kudance, kwa hiyo unatakiwa uingie moja kwa moja kwenye swala la kudance, unawekeza. Kwa hiyo ndio maana sisi dhumuni letu kuwatembelea nyie ili tuweze kujua vipi mnaendeleaje na mazoezi, vipi yani mawazo yenu mmeweka kweli kwenye masuala haya ya kudansi.
Vile vile mwakilishi wa kundi la Best Boys Eddie Brilliant akazungumza kutoa shukrani zake kwa EATV na Vodacom kwa ziara hii.
Sisi kama Best Boys tunashukuru kwanza kwa ujio wake, na vile vile tumepata hope kubwa kwa sababu amekuja hapa ametuambia kwamba yeye yuko nyuma yetu, yani kwamba kampuni ya Vodacom yuko nyuma yetu kwa kila kitu, kwamba watatupa msaada wa kutosha kutokana na hii competition ambayo tuko nao sasa hivi, na wako nyuma yetu kwa kila kitu ambacho tutakachoendelea nacho mbele katika Dance 100 hii. Tunashukuru sana kwa support yao.
Kupata shikaji ukiwa na pesa ni rahisi, kupata na una kitu jua umefanikiwa.
Rapper Fid Q ambaye ni mmoja wa wasanii wakubwa hip hop hapa Bongo, baada ya kuachia kazi mpya Bongo Hip Hop, amezungumzia muziki huu wa hip hop kwa sasa hapa Bongo na kusema kuwa unahitaji kufanyiwa mabadiliko. Fid Q afunguka zaidi kupitia E-Newz.
State ya hip hop ya Bongo ilivyo kwa hivi sasa, nimeona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuirestructure, kuitengenezea, kuiunda upya au kutengenezea mfumo mpya. Mfumo wenyewe ni upi? Kwanza nimekuja kugundua kwamba wasanii wengi wanahitaji knowledge yourself, umeelewa? Pili, tunahitaji kuijua historia vizuri, ilipokuwepo, ilipo na wapi inaendelea. Tunakutana na changamoto nyingi. Unajua haiwezekani ukawa ni msanii unaweza kusimama katika umati watu 50,000, watu 30,000 na wale watu wote wakaonekana wamekupokea wewe, alafu ikawa zile shangwe zao haziendani na mafanikio yako kiuchumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani katika documentary ya Bongo Hip Hop tumeongelea vitu hivyo, tumeichambua kibiashara iko.
Miss Kinondoni 2014. Hello five.
Yeah, unaangalia East Africa Television, Jumapili nzuri kabisa. Yeah, it's a blessing Sunday. It's me Dominic Nyalifa, Chezea Nyalifa. Kama kawaida katika halafu yetu kuna baby drama ametokeleza sana mwa baby. Anasema habari ya ATV, sisi tunasema tuko poa. Naitwa Zura wa Tabata Kimanga, nimetokelezea kwa salimu wazazi, baba na mama yangu akiwa hapa nyumbani Tabata, pamoja na watazamaji wote wa E-Newz. Hapana chezea Nyalifa. Hapana chezea, usio baby, baby. Kuna katoto kazuri kingine kamependeza kanadaka apple yake jamani, naomba hilo tunda na mimi. Naitwa Priya Mohamed Mtulia wa Ubungo External. Napenda kumpa mama na baba yangu Mr. na Mrs. Mohamed Mtulia, bibi zangu binti Zuguru na Bi Zawia Sharifu Da. Nawaambia hala chezea Nyalifa, wewe utalala macho juu. Na macho yako yako juu kwenye tunda, au sio nakuona? Okay, kuna bro na pana dogo kabisa leo kuna watoto jamani. Ni AK Bad Classic, nipo na Kajuma kangu Abrahman. Kwa pamoja tunasema hala kwa mama yake Abrahman, bibi yake Abrahman pamoja na pacha yangu Vincent 5. Tunasema hala 5. Thank you very much kwa picha zenu nzuri sana zinapendeza. Mimi nawapigia makofi. Hey, it's me Dominic Nyalifa katika video Hala 5 yetu kwa Jumapili nzuri. Have a nice Sunday. Chezea.
Yep.
Makala Katembo kutokea Tabora, nawakilisha Isevya City. Niko na Mudi to the best, au vipi?
Mudi Best kutoka Janja Classic na wakilisha Tabora. Niko na wana hapa tunaangalia E-Newz.
Alfa.
E-Newz.